Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio kama kawaida niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu kutolewa kwa orodha ya vigogo wanaodaiwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Mpendwa mtazamaji, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alimwagiza mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanadaiwa na SUMA JKT wanaandikiwa barua na wanalipa madeni yao ndani ya mwezi mmoja. Sasa baada ya hapo orodha tayari imeshatolewa ambayo inapatikana katika mtandao wa SUMA JKT, na miongoni mwa waliotajwa ni vigogo wakubwa kabisa Stambuli. Katika orodha hii tunashuhudia wapo mawaziri, wapo manaibu waziri, wapo wabunge wa sasa hivi, wapo wabunge wa zamani, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna wanasiasa, lakini pia kuna makada wa vyama mbalimbali, kikiwemo chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Wote wapo katika orodha hii. Unazungumziaje hilo kwanza?
Kwanza hilo nizungumzie kwamba mara tu baada ya orodha hiyo kutoka, gumzo lilikuwa ni lawama kwa SUMA JKT, lawama kwa viongozi wenyewe kwamba kumbe fursa zikitokea wanaokopeshwa ni watu wazito. Wanakopeshwa watu wazito. Maanake ile orodha tungeona kwamba waliozidi ni wakulima wakubwa, nafikiri watu ndio wangefurahia. Lakini sasa bahati mbaya sana katika orodha ile ambayo imetolewa na SUMA JKT wengi ni vigogo kama ulivyoeleza, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wabunge wa zamani. Sasa ni kitu ambacho kwa kusema kweli huku mtaani ambapo sisi tunaishi watu wanalaumu, wanasema kwamba fursa zinatokea, kumbe sasa fursa zile zikitokea wanaitana wenyewe kwa wenyewe, yani wale wazito. Huku chini kuna wakulima wakubwa kabisa, mtu ana mahekari kwa mahekari na alikuwa anahitaji labda trekta mbili tatu, lakini hakupewa. Kwa hiyo sasa huku chini ni lawama, lawama, lawama kwa SUMA JKT na serikali kwa ujumla.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua kituo cha uwekezaji cha SUMA JKT, alimueleza kwamba SUMA JKT inadai zaidi ya shilingi bilioni 43.4. Bilioni 43.4. Na kwa kipindi kirefu mashirika mengi ya umma yamekuwa yakifa, yanashindwa kujiendesha yenyewe kwa sababu yanakuwa yanadai idara na taasisi mbalimbali ambazo zinashindwa kulipa kile kiwango ambacho kinadaiwa. Kwa hiyo SUMA JKT na yenyewe kama Mheshimiwa Rais asingeingilia kati, huenda ndani ya miaka kadhaa baadaye tungeweza kuisahau. Unafikiri nini kifanyike kuweza kuzuia hali kama hii?
Kwanza niseme tu kwamba au watendaji wanaoshughulika na haya mashirika ya umma hasa wapate funzo, kwa sababu tuliwahi kuwa na kiwanda cha majembe pale Ubungo kilikufa. Tuliwahi kuwa na kiwanda cha Tanganyika Packers kilikufa. Tuliwahi kuwa na kiwanda cha Matex kule Mwanza cha nguo kilikufa. Viwanda vya ngozi Morogoro. Yaani viwanda vya umma vilikufa na vinakufa kwa sababu ya mambo kama haya. Yaani usimamizi unakuwa dhaifu, usimamizi unakuwa mbovu. Sasa haiwezekani kila kiwanda au kila sehemu msimamizi mkuu awe rais wa nchi. Haiwezekani. Sasa na hii kama unavyosema, hii SUMA JKT kosa rais kuingilia, hizo bilioni 40 na ngapi zisingepatikana na ndio ingekuwa ndio mwisho wenyewe wa kampuni yenyewe ya SUMA JKT.
Sasa ukitazama, nikukatisha kidogo. Ukitazama hapa Mheshimiwa Rais amesema kwamba ndani ya mwezi mmoja wale waandikiwe barua waanze kulipa. Na ambaye hatalipa basi ameliagiza jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufanya kazi yake ya kuwatafuta hawa wahusika na kuwalazimisha kulipa. Lakini sasa ukitazama katika orodha hii ya watu ambao wanadaiwa, ukiachana na hawa wanasiasa maarufu, kuna idara na taasisi nyingi sana za serikali. Tumeona kuna wizara zinadaiwa hapa, sababu SUMA JKT pia wanatoa huduma ya kulinda usalama katika majengo. Kuna idara nyingi za serikali, kuna taasisi nyingi za serikali. Unafikiri agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezeka?
Linatekelezeka kwa sababu rais mwenyewe, kama unakumbuka, wakati TANESCO inadai mamilioni, aliwaagiza TANESCO kwamba hata kama Ikulu pale mimi tunadaiwa pale, kata umeme ule. Kwa hiyo haya kwa sababu ni maagizo ya rais, hapo haitajali kwamba ni shirika gani. Mara nyingi sana tamko au agizo la rais huwa linageuka sheria, na kuna matamko fulani fulani inakuwa ni decree kisheria. Wanasema decree maana yake kwamba ile ni sheria kabisa, yaani usipotekeleza unakamatwa na unawekwa ndani. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba hao wote wanaodaiwa hao kwa njia ile au ile ingine watakamatwa na hizo pesa zetu hizo, maana hizo pesa za SUMA JKT ni pesa zetu sisi walipa kodi. Kwa hiyo lazima hizo pesa zirudi.
Asante sana Stambuli. Bila shaka wahusika wote watafanya hima kulipa kwa sababu huko mbele inaonekana mambo yatakuwa ni mshike mshike kweli Stambuli. Asante sana. Jina langu naitwa Aziza Hashim na kurudisha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.